Asema ni tofauti gani kati ya dhambi ndogo na dhambi kubwa, na toba ya kweli inakuwaje? Mungu akubarikie kwa swala muhimu zaidi ya muhimu sana swala kama hili. Kuna tofauti gani kati ya dhambi kubwa na dhambi ndogo? Haya ni maelezo tu tumeelezewa kwamba tujue kuna dhambi kubwa. Yani hizi dhambi kubwa maana yake ni dhambi ambazo kwamba hazifutiki zenyewe mpaka ukusudie kuzifuta. Haya ni katika maelezo ya wanazuoni wanavyotuelezea kwamba dhambi kubwa ni zile dhambi ambazo kwamba haziwezi kufutika mpaka uzikusudie kuzitakia msamaha we mwenyewe. Kwa maana dhambi ndogo unaweza mathalan ukitawadha, ukafanya, ukitoa sadaka, zile vitu usikiao ukifanya hufutiwa madhambi, ni hizo dhambi ndogo. Hata we hujaomba msamaha kwa dhambi hiyo, lakini zile yenyewe zile vitu zenyewe zinafuta, zinakufutia dhambi. Kwenda msikitini, kutabasamu kwenye, kuwa na uso wa bashasha, kukutana mwenzako, kumsalimia, na yako mambo mengi ambayo kwamba ni mukafiratu lidhunubi yenyewe automatic. Kama ukiswali ya dhuhuri ukaswali na alasiri kule automatically kule kuswali tu, we umeswali ya dhuhuri alhamdulillah, ukaswali na alasiri alhamdulillah, ukaswali baina swala na swala zenyewe zafuta zile dhambi ndogo. Dhambi kubwa mpaka ukusudie kutaka kuzifuta kwa kuleta istighfari. Lakini hatufai sisi kukaa tukaangalia hii ni kubwa au ni ndogo, sababu unaifanya ile dhambi uifanyayo umeifanya kwa kwenda kinyume na matakwa ya mkubwa, naye ni Allah. Tusiangalie ile dhambi ina ukubwa gani wala ina udogo gani, tuangalie aloiita ni dhambi ana ukubwa gani. Kwa kadri ya ukubwa yule aloweka lile kosa kwako wewe la wakubwa, bila kuangalia ile kosa ni kubwa au ni dogo. Kwa mfano, walillahi almathalul ala, kakako dadako kakukataza jambo, alafu jambo lile lile kwa bahati ije na mzazi wako kakukataza. Sasa unapolifanya kuwa umekatazwa na kaka na dada ni tofauti na unapolifanya kuwa umekatazwa na mzazi, na jambo lile lile tofauti yake nini? Kwa sababu walikukataza sasa ni mzazi haswa, mzazi wako haswa. Na ndipo utaona wakati itakapotokea tatizo unasikia kakake alimkataza, dadake alimkataza, nasikia hata mzazi wake pia alimkataza. Umeona sasa ile dhambi imefanya iwe ni kubwa zaidi kwako wewe. Toba ya kweli ni alosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tauba ya kuwa huna azma, huna nia, huna makusudiwa, huna lengo ya kuwa wewe utarudi tena katika lile kosa ulilofanya. Mwenyezi Mungu atufutie dhambi kubwa na dhambi ndogo, na Mwenyezi Mungu asituweke kwenye madhambi. Kila jambo ambalo litatusababishia sisi madhambi, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nalo, na kila jambo ambalo kwamba litatusababishia sisi thawabu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nalo.